Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Mange Kimambi na sasa hivi tuko episode ngapi? Episode ngapi?
Itakuwa ya nne.
Episode namba 4.
Okay.
Bwana Mange Kimambi kaamua kutupa maisha yake na sisi tunapita nayo kama kawaida.
Sawa.
Sasa episode namba 4 bwana Mange Kimambi hapa, tumetoka kuwaletea episode namba 3 ambao aliweza kuzungumza kuhusiana na masharti ambayo alipewa hospitali baada ya mtoto wake kuonekana na tatizo la figo.
Okay. Yep.
So akaambiwa asile chumvi na nini na vitu kama vile.
Yeah, sure.
Na alipofika nyumbani kweli, mara ya kwanza wao walikuwa wanakula chumvi, alafu mtoto anampikia chakula ambacho hakina chumvi, so mtoto akaondoka kwenda kuiba chakula na akakuta kina chumvi, so akala. Na Mange Kimambi akasema sasa hapa tutakuja tumsababishia mtoto matatizo makubwa.
Yep.
So akabidi watupe chumvi zote, wakala chakula ambacho hakina chumvi miezi 6.
Okay.
Unaona bwana. Sasa tunaendelea na episode namba 4, mwendelezo wa maisha yake.
Mwendelezo wa maisha yake.
Anasema hii wiki nina hamu ya kuwapa stori zangu za zamani. So ameposti hapo picha akiwa sijui ni Mange Kimambi huyo ndo anachapwa darasani hapo.
Nahisi ni yeye.
So anasema kwamba hii wiki nina hamu ya kuwapa stori zangu za zamani. Basi bwana, mimi nilisomaga Bunge Primary. Anasema kuanzia la kwanza hadi la tatu. Sasa wazazi wangu walikuwa washatengana. Mama yangu alifanya kazi NBMM. Anasema enzi hizo ofisi za NBMM zilikuwepo pale IFM, yani karibu kabisa na shule ni kwangu. Basi bwana, mimi natoka Mbezi Beach na anasema kwamba natoka zangu Mbezi Beach na dereva kitoto cha kishua, nashushwa getini pale shuleni.
Okay.
Ingia mtoto kama alikuwa kishua.
Ingia darasani. Maisha yalikuwa ni mseleleko.
Anasema basi na anamvizia dereva akisepa, mimi siingii geti la shule, huyo naenda ofisini kwa mama yangu, namwambia mwalimu kafiwa, kwa hiyo leo hatusomi.
Hatari sana.
Anasema kwamba basi nakaa na mama yangu, napewa chapati, mandazi na chai. Ananipitisha kila kona ya ofisi, njoo mumuone mwanangu niliezaga na Kimambi. Anasema kwamba basi mwenyewe napenda ila attention ya watu pamoja na vyakula. Mchana mama ananinunulia chips ya mayai na mishikaki. Basi kwa kipindi cha wiki 3 mfululizo sikanyagagi shule. Mamangu anaamini mwalimu kafiwa, yuko mkoani.
Hatari.
Ikifika time ya kutoka shule, huyo naondoka, naenda kumsubiri dereva getini, kwenye geti la shule, ananirudisha home. Dereva wala home hawajui kwamba dereva wala home hawajui kuwa siendagi shule. Nina kazi ya kula chapati na chipsi ofisini kwa mama yangu. Akacheka. Anasema wewe si shule kwamba we si shule. Wakamtafuta babangu, wanamuuliza huyo mtoto ni mgonjwa, mbona haji shule? Uwi ndo babangu akanibana, ndo nikamwambia napoendaga kila siku. We kesho yake babangu alienda na mimi hadi bunge. Anasema ila assembly ya asubuhi tu. Anasema shule nzima iko pale. Tulivyomaliza kuimba Mungu ibariki Tanzania, anasema mwalimu mkuu akatangaza kuna mwanafunzi ni mtoro anazurura mjini hadi shule, babake anaomba mwadhibu mwenyewe. Anasema Mange Kimambi njoo hapa mbele. Anasema jamani, baba yangu alinichapa mbele ya shule nzima, nalia, napiga kelele na rukaruka, babangu ananichapa fimbo zinakatika, walimu wanampa zingine. Jamani, nilipigwa mpaka walimu wakaanza kunigombelezea. Yani kunigombelezea ndo kumwombea msamaha.
Kumwombea msamaha labda.
Anasema ndo babangu akaniacha. Nimeingia darasani nilichekwa na watoto, break time watoto wananicheka tu. Anasema babangu alivyomaliza kunipa kibano, moja kwa moja akaenda NBMM. Alimchamba mama yangu, bosi wake na wafanyakazi wote pale.
Walikuwa na maana gani kunikubalia nishinde pale wiki 3 nzima? Anasema mamangu ndo alichambwa na babangu hatari. Wewe ndo mtoto kwamba wewe ndo maana mtoto nilikunyang'anya huyo. Hujui kulea kabisa. Mamangu alilia maana mbele za kwamba mamangu alilia maana anaibika mbele za watu. Babangu alimchamba hadi kigugumizi kikambana ndo akaondoka. La sivyo angewachamba hadi usiku. Hey, babake na alikuwa ni moto.
Kwa kigugumizi kilipombana akasema sasa inatosha, acha niende.
Inatosha, Wacha niende.
Lakini Atakuja kumnyosha tena.
kesho nitarudi. Kwa maana inavyoonekana Mange Kimambi kigugumizi alirithi kwa
mzee wake. Kwa maana yake inaonekana mzee wake pia na kigugumizi. Kwa na yeye amepita mle mle. Akaenda kumchamba mama mtu. Kumbe inaonekana wametengana kitambo sana na mamake na mama La tatu.
Shule ya msingi.
Si darasa la tatu, si kuanzia kwa sababu amehama hapo hiyo shule darasa la tatu. Ndio akasema, ndio alivyoandika. Kwa maana
Anasema kuanzia nimeanza primary mpaka darasa la tatu kwenye ile shule.
Kwa maana yake
Kwa maana yake yani toka hata hajaanza shule Wameshaachana.
walikuwa wameshaachana. Kitambo sana. Ni hatari. Marefu.
Marefu sana.
Of course.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba so umerithi vizuri, kwamba umemrithi vizuri mzee Kimambi. Anasema kwamba mimi nilichokirithi kwake 100% ni kigugumizi.
Hakuna vingine. Kigugumizi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nakuchamba pia.
Kama aliweza kuwachamba ofisi nzima, akamchamba na mke wake, basi na yeye Mange Kimambi amelisi vizuri kwa swala la kuchamba.
Huyu hapa sasa kwamba pole sana, mimi nilikuwa na mshikaji wangu pale Mbezi Beach, kwao wanauza vitumbua, yeye anacho kigugumizi kama chote. Sasa akaja jamaa ni mlinzi wa hospitali jirani na kwetu, mitaa ya Tenki Mbovu, na yeye anacho, lakini anajuana na mshikaji wangu, wanaitana kwamba wanaitana somo. Anasema tukawa watatu, watu kwamba wawili au watu wawili wanacho, mimi niko poa, maanake kigugumizi.
Kigugumizi.
Anasema kwamba sasa bwana, akaja mteja sasa anunue vitumbua. Anasema hatujui wala sisi hatumjui. Alafu anacho kikali kweli kweli kigugumizi. Anasema kwamba akaulizia vitumbua shingapi, lakini amehangaika sana kuuliza. Sasa namwambia mshikaji wangu amjibu, hataki, wala yule mlinzi hataki kujibu chochote pia. Wanacheka tu, na mimi nimeuchuna kujibu, sina mbavu. Anasema ikabidi mama yake mshikaji wangu amwelekeze mteja kuwa hawa wote wana matatizo kama yako, ndio maana hawakujibu, usije ukakasirika. Jamaa akatuelewa, lakini alikuwa ni burudani kweli kweli. Naona hapa na hasira.
Yeah, sana sana Alafu unajua anashangaa asifikishe hata neno lake akakupiga.
akiongea alafu kamcheka.
Kwa sababu unakuta anashindwa kuongea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.